Kuhusu mafunzo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, madhumuni yake ilikuwa ni kuwapa washiriki maarifa na ujuzi wa kukabiliana na vitisho vya kikemikali, kiradiolojia na kinyuklia na kusaidia juhudi za kuzuia, kujiandaa na kukabiliana na majanga hayo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inajulikana kuwa tukio la kikemikali, radiolojia na nyuklia linaweza kutokea kama matokeo ya ajali, vitendo maalum vya kigaidi au kutolewa kwa makusudi kwa kemikali au vyanzo vya nyuklia ikiwa ni pamoja na mionzi, na kuna uwezekano wa kuleta tishio kwa afya na madhara mengine makubwa sana kwa taifa letu. Mpango wa Kitaifa wa Kukabiliana na Vitisho vya Kikemikali, Kibaiolojia, Kiradiolojia na Kinyuklia ya National Action Plan on Risk Mitigation of Chemical, Biological, Radiological and Nuclear Threats 2023-2030, na pili, mpango wa kitaifa wa kujiandaa na kukabiliana na dharura za kinyuklia na kiradiolojia ya National Nuclear and Radiological Emergency Preparedness and Response Plan. Nyaraka hizi zitatumika kuwa nyaraka za kitaifa na miongozo inayochukua mtizamo na mahitaji ya taasisi na wizara mbalimbali za serikali na wadau wengine waliopewa majukumu katika nyanda za kemikali, kibiolojia, radiolojia na nyuklia. Lengo kuu la mipango hii ni kuweka mikakati ya pamoja kama taifa ya namna ya kukabiliana na kujikinga na majanga hayo.
Kwa wizara zote na taasisi zinazohusika na kutekeleza mipango hii, ikiwemo mpango kazi wa kitaifa maafa kemikali na pamoja na ule mpango wa kukabiliana na dharura za kinyukilia na kijiolojia. Toeni ushirikiano wote utakaohitajika katika kutekeleza miongozo hii kwa taasisi zetu. Lakini la pili ni miongozo ambayo tutaizindua hapa isiwe ni nyaraka za makabatini tu, bali iwe ni miongozo ya utekelezaji wa hatua mbalimbali katika kutekeleza na kujihakikishia kwamba tunajenga nchi imara na iliyo salama. Tatu, kwa ajili ya kupata ufanisi lazima kuandaliwe mfumo mahususi wa ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa miongozo hii mara kwa mara. Lengo la kujua kwamba ule utayari tuliouona hapa leo ni kwamba unakuwa utayari endelevu, na wakati wote likitokea tatizo, iwe ni maafa mengine au dharura hizi za kikemikali na kinyukilia, tuwe tunaweza kukabiliana nazo wakati wote. Nne, ili kuwezesha sehemu kubwa ya jamii kupata manufaa, ni lazima sasa kuandaliwe mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba mazoezi haya yanakuwa endelevu. Bado elimu inahitajika sana katika jamii, hivyo ipo haja ya kukumbushana kila wakati. Nitumie nafasi hivyo kuomba vyombo vya habari, television, magazeti, mitandao ya kijamii, maonyesho haya ambayo yameonekana leo, ni vizuri akaandaliwa mpango wa kuwa anaonyeshwa angalau kwa wiki mpaka wiki mbili, Watanzania wajue hiki ni kitu gani, kilikuwa kinalenga nini, na wajue kwamba kuna madhara na kila mmoja awe tayari. Hili litasaidia sana, na mimi nina imani kubwa nanyi wanahabari, kwa kazi yenu mzuri kwenye taifa hili ya kuhabarisha umma, mtalichukua hili kuwa ni sehemu ya kuhabarisha umma wetu wakati wote, ili wawe na uelewa mpana. Tano, nimesikia kuhusu changamoto ya kutokuwa na kituo kimoja cha kushughulikia miitikio ya kemikali. Hivyo basi, nielekeze wadau wote, idara, wizara zenyewe na taasisi zote, hebu kaeni pamoja, fanyeni majadiliano ya kitaalamu na kuleta mapendekezo ili kuwezesha uwepo wa kituo kimoja cha kuratibu matishio ya kemikali, kibiolojia, kiradiolojia na kinyukilia. Kwa hiyo Ofisi ya Waziri Mkuu, simamia hili na mratibu kukutanisha wadau hawa mahali pamoja ili tufanye majadiliano kabisa ya kitaalamu na yatoe mapendekezo namna ya kuimarisha jambo hili. Sita, kuna ule msemo wa Kiswahili unaosema kinga ni bora kuliko tiba. Hivyo wahitimu wetu wa mafunzo haya muendelee kuwa makini na kubaini viashiria vyote vya hatari na kuchukua hatua zote za haraka kabla madhara makubwa hayajatokea, hasa maeneo ya utoaji huduma kama hapa bandari na bandari nyingine Vituo vya mabasi, viwanja vya ndege, ili mizigo yote inayoingia kwenye maeneo hayo isiwe na viashiria hivyo. Saba, najua maeneo yote yanayopokea na kusafirisha mizigo, kama nilivyosema, mizigo ambayo inatoka nje au kusafirishwa kwenda nje, ni muhimu sana kuanzisha idara hii ya nyuklia na viashiria hivi ili iweze kupima mizigo yote na kujiridhisha kwamba mizigo yote inayoingia nchini iko salama. Najua hapa bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara na kule Mwanza kwenye bandari zetu tunao maafisa wanaopima mizigo yote inayoingia nchini na kutoa majibu. Sasa huko umuhimu wa kuimarisha viwanja vya ndege na vituo vya mabasi vikubwa ambavyo vinaingia watu kutoka nje na mizigo kutoka nje. Serikali yetu imedhamiria kuhakikisha usalama wa nchi na mipaka yake dhidi ya majanga mbalimbali kuwa unaimarika. Na hivyo katika kutekeleza azima hiyo na kwa kuzingatia maono na maelekezo ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jitihada mbalimbali zinaendelea kufanywa ili kuhakikisha kwamba nchi inajiandaa na kuwa na utayari wa kukabiliana na majanga ya aina yoyote yale, maafa ya aina yoyote yale na dharura za aina yoyote ile. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana mliokuja hapa, moja ya jitihada hizo ni pamoja na kukamilisha maandalizi ya nyaraka mbili. Nyaraka hizi, ya kwanza ni ya mpango wa kitaifa wa maafa ya kikemikali, kibaiolojia, kiradiolojia na kinyuklia, ambayo pia itasaidia kutoa elimu ya namna ya kukabiliana na maafa ya kwenye maeneo haya. Lakini nyaraka ya pili ni ule mpango wa kuitikia wakati wa dharura za kinyuklia na kiradiolojia, ambako pia na wenyewe unaeleza namna ya kujiandaa kila mmoja, kila idara, na namna ya kukabiliana na majanga yanayotokana na nyuklia na kiradiolojia. Ndugu viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, niendelee kuipongeza sana Tume yetu ya Nguvu za Atomu Tanzania kwa kukamilisha nyaraka hizi muhimu ambazo zinaenda kutoa mwongozo wa namna bora kushughulikia majanga haya. Lakini pia kupitia nyaraka hizi mmeweka mikakati ya pamoja ya kitaifa ya namna ya kukabiliana na kujikinga na majanga yanayotokana na dharura za kemikali, kibiolojia, kiradiolojia na kinyuklia. Na licha ya hayo, nimefurahi sana kusikia kwamba nyaraka hizo zimezingatia masuala muhimu ya kisera, uzoefu wa kukabiliana na majanga kitaifa, vile vile kukabiliana kimataifa, pamoja na matakwa ya kisheria na itifaki za kimataifa. Ndugu viongozi wenzangu na wote mlioko hapa, eneo jingine ni la utekelezaji wa mpango wa mafunzo na zoezi la waitikiaji wa awali wa dharura kwa maafa ya aina hii. Nimeelezwa kwa mafunzo haya ni siku ya siku 4, na kama tulivyojionea wahitimu walioonyesha mfano mzuri, juhudi zao, ufanisi wa namna ambavyo nchi itaweza kukabiliana na majanga haya na maafa ya aina hii. Na mimi nataka niungane na wenzangu wote mlioko hapa kuwapongeza wale wote wataalamu waliokuja hapa na kuonyesha namna ya kujikinga na kukabiliana na maafa haya. Tuwapigie makofi mengi sana.